Hi my beautiful people, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kwa jina langu naitwa Evaline. Kama ni mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, please naomba usubscribe kwenye chaneli yangu, na kama ni mara zako nyingi nyingi kurudi kwenye chaneli hii, thank you so much for always coming back kuangalia video zangu. So leo niko kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na habari za e-visa, na nadhani inawezekana ikawa sio wote, maana sio kila mtu anajua kila kitu. Most of us we know some things but pia hatujui vitu vingine. So today I'm here to talk about e-visa for my Tanzanian people, watu wangu wa Tanzania. Leo niko hapa kuongelea kuhusiana na habari ya e-visa. So passport yetu ya Tanzania iko katika ranki ya 69 kiulimwengu ambapo inakuruhusu kwenda kwenye nchi baadhi fulani kupitia, kuna nchi utaenda mm, hmm. Nimeanza kufanya napenda anyway, kuna nchi utaenda ambazo utaingia bila visa, yani free, unaingia tu unagongoa, unaingia ni kama vile unaingia nchini kwako almost. Alafu kuna zile nchi ambazo zitakuhitaji wewe uombe visa na kuna zile nchi ambazo zenyewe utaomba visa lakini sio kwa kwenda kwenye embassy, utaomba kupitia kiganjani mwako, either kwenye simu au kwenye laptop yako. You need just internet na simu iko tu au na laptop hivyo. Kwa hiyo sasa leo nimependa kuongelea kuhusiana na habari ya e-visa. E-visa ni electronic, ni visa ambayo ni ya kielektronic, yani unakuwa unapata kupitia, wanakutumia kwenye email yako labda, yes of course kwenye email mara nyingi, yeah, kwenye email because hata unavyoomba hiyo e-visa yako unafanya application online, unakuja kuituma kwenye hiyo nani yao website yao ambayo unaomba nchi fulani visa hiyo ya e-visa, kwa watakutumia kwenye email yako, maana lazima utaweka email yako. So kwa mimi ninavyojua, before hujaomba e-visa, electronic visa, kwanza kwa nchi nyingi hawaifanyi iwe too complicated, na ndio maana unaweza wewe kuiomba ukiwa hata popote pale, umeona. Na vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo, unaingia kwenye mtandao unasoma kama hiyo nchi kwanza inahitaji vitu gani na vitu gani ili kuomba hiyo visa. Mfano naweza nikatolea hapa sasa nchi ya Vietnam. Nchi ya Vietnam utahitaji picha ambazo zina background nyeupe nyuma, utahitaji uwe umesha book umebook nani yako tiketi yako ya ndege ambayo inaonyesha unaondoka lini, umeelewa? Unaondoka lini. Of course unahitaji passport, hiyo ni muhimu, na pia unahitaji uwe na sehemu utakayofikia, maana sio kila mtu anavyoenda nchi za watu anakuwa na sehemu ya kufikia. Kwa hiyo kama mwingine labda ana book Airbnb au mwingine ana book zake hoteli, kwa lazima utaonyesha ile reference booking yako utaiweka kwenye hiyo application kuonyesha sawa, unakuja kwenye nchi yetu, lakini utafikia wapi? Mm? Utafikia wapi? Tiketi yako logbook, picha yako na yani mostly ni picha, passport, sehemu utakayofikia na booking tiketi yako hiyo wanahitaji, sijui kuna jina wanaita itinerary English jamani. Anyway, so yes, utatakiwa uwe na hivyo vitu then utaomba. Kwa hiyo kwa mfano labda kuna sasa katika Tanzania ina nchi Tanzania ina of course inaruhusiwa kuenda kwenye nchi baadhi ambazo zinaingiwa kwa e-visa, nyingine ni unaingia free visa, nyingine ndio utahitaji kuomba visa. Sasa kwa hizi ambazo e-visa na ambayo ni free visa ndo nzuri. Kwa mfano kama unataka kutembea, una vijipesa vyako, lakini utaki yale mambo mengi ya kusota kwenye nchi hizi za kuomba visa, unawekeshwa sijui mwaka mzima, miezi mm? Na pia lazima sijui uwe na mashomane mengi na nini, kwa hiyo hizo zinakupa stress. Of course ukitaka kusafiri lazima uwe na hela, lakini ukienda kwenye hizi nchi ambazo ni free visa, Na e-visa hawa demand wewe ujionyeshe sana kwamba una mahela nini nini, though you need money, you need money wewe mwenyewe ili uweze kujikimu huko unapoenda, hela za emergency, kula, umeona vitu kama hivyo. So nitakwenda kuweka listi ya nchi ambazo passport yako ya Tanzania inaweza ikakufikisha ukifanya hizo electronic visa. Mm? Hizo visa unazoweza kuziomba mwenyewe kwenye simu yako, kwenye laptop yako bila purukushani ya sijui immigration, eti immigration tena. Bila purukushani hizo za kwenda kwa maofisa hao, mara ulizwe maswali, mara sijui uonyeshe hela, mara sijui uhakikishie kwamba utarudi lini nchini kwako. Jamani, heka heka. Kwa hiyo kwenye hii video nitataja nchi ambazo zinakuruhusu Tanzania kuingia kwa visa za kielektroniki ambazo unazipata kupitia tu simu yako. Easy. Yeah, basi ngoja niwatajie hizo nchi. Sasa nilishai kufanya video nyingine nyuma, nitaitagi hapa, nikaelezea nchi ambazo unaweza ukaenda kwa pasipoti ya Tanzania bila visa, yani bila kuomba visa, you're going straight to that country. Sasa leo tumesema tunaongelea e-visa na sasa nakwenda kukumentionia. Kwanza mimi huwa nikitaka kujua kama nchi ninayoenda inahitaji visa au haihitaji visa au inahitaji e-visa, huwaga naingiaga visa index, visaindex.com, naangalia, je, nchi yangu ina katika nchi hii ninayotaka kwenda ipo katika fungu gani la kuhitaji visa, la e-visa au la bila visa. So hapa naenda kumention nchi ambazo unaweza ukaenda through e-visa. Kwa nchi ya kwanza tunayo ni Albania. I'm reading here which wewe mwenyewe pia unaweza baadaye ukitulia ukafanya kuchunguza zaidi kupitia visaindex.com. Kwa hiyo kuna Albania, kuna Australia. Australia ni nchi ambayo unaweza ukaenda na e-visa, electronic visa. Also unaweza ukaenda Bahrain, also unaweza ukaenda Bhutan, Burkina Faso, Cameroon, Colombia, Ivory Coast, El Salvador, Equatorial Guinea, Gabon, Guinea, India, Indonesia, Jordan, Kazakhstan, hii kwa kweli hata kuisoma siwezi. Inaitwa Kyrgyzstan. Jamani, majina ya nchi nyingine hizi noma. Anyway, kuna Libya, kuna Moldova, Mongolia, pia kuna Oman, unaweza ukaenda na e-visa. Qatar, Sao Tome and Principe. Hiyo ni nchi jamani, nchi ni nyingi, dunia kubwa hii jamani. St Helena, Syria, also unaweza kwenda Togo, United Arab Emirates. Pia unaweza ukaenda Vietnam. Hizo ndo nchi ambazo unaweza ukaenda na e-visa. Kama nilivyokuambia nilifanya video nyingine nyuma, nitaitaga hapa kwenye description box. Nchi unazoweza kwenda dunia nzima ukiwa na passport ya Tanzania bila visa. Okay. Yes, kwa hiyo ndio hivyo guys. Na ukiwa na maswali zaidi comment hapo chini. Pia nitaweka email, nitapin email yangu hapo. Ukitaka kuniuliza swali unaweza ukaniuliza swali, ukitaka ni ufafanuzi zaidi kuhusiana labda una nchi fulani iko vipi, inakuwaje, nitaweka email yangu hapo, maana na nikiweka namba ya simu itakuwa ni shida, bora niweke email. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo guys, kwa leo tunaishia hapo. Next time tutadiscuss kitu kingine, so go and check that video ya nchi unazoweza kwenda without visa, na hizi ndizo zimention ni nchi za e-visa. Also nchi ambazo unahitaji kwenda visa, unahitaji kuwa na visa ni lazima pia na zenyewe zipo, lakini kitu kingine naweza kushauri ni kwamba ingia visaindex.com, andika pale Tanzania passport visa free countries 2024, then sasa utaona Utaona nchi ambazo unahitaji visa, ambazo unahitaji e-visa, usizohitaji visa, zote zimeandikwa, ziko hapa. Umeona hizi hapa. Kwa hiyo ni wewe tu, tusiwe wavivu wa kusoma. Inaboa kusoma, inaboa, lakini ndio hivyo. Unahitaji kujua vitu, lazima uingie usome mtandaoni mwenyewe kujihakikishia, instead of kusikia tu kwa watu hiki na hiki hiki. Ni bora vingine ukisikia hiki, emfuatilia kidogo hata kwenye mtandao. Anyway, thank you so much guys kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Please kama nilivyowaomba, naomba mlike, msubscribe kwenye iko kitufe chekundu hapo, subscribe. Pia unaweza ukabonyeza kengele ili uweze kuona video zangu nyingine zinazokuja. Yeah. Thank you so much guys. See you on the next video. Love you.